Angalia Al Kheri Online TV.
Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, huu ni mwezi wa Jumada al-Ula, ni mwezi wa Jumada al-Ula, ukianzia na Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula. Huu ni mwezi wa tano wa Kiislamu. Unakuja Jumada Thani, mwezi wa sita. Unakuja Rajab, mwezi wa saba. Unakuja Shaaban, mwezi wa nane. Unakuja Ramadhan, mwezi wa tisa. Allahumma ballighna Ramadhan warzuqna siyamahu wa qiyamahu wa fi'la alkhairat fihi. Ndugu zangu katika imani, na kukumbusheni tena katika hotuba zangu ambazo nimekuwa nikizitoa, Allah naomba uwe shahidi kwa haya ninayowakumbusha tena. Sura ya 50 aya ya 45, fadhakkir bilqurani man yakhafu wa'id, wakumbushe umma, wakumbushe Waislamu bilqurani, ba'u mulabasa, lakini inafanya kazi ya harfu jar. Wakumbushe kwa kuitumia Qur'an wale ambao wanaohofia ahadi nzito ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikiwakumbusha katika Sura Ghafir aya ya sura 44, sura 40 aya 44, Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Wa ufawwidhu amri ila Allah, na kabidhi majukumu yangu, ujumbe niliyofikisha, nimepewa, nimefikisha. Inna Allaha basirun bil ibad. Ndugu zangu katika imani, haya yaliyopita tumeyazingatia, yaliyopita tumeyazingatia. Wa kulaumiwa ni nani? Ni madhambi yetu mwenyewe. Sura 40, Sura Shura aya ya 30, Allah anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Mitihani, misukosuko, vimbunga, ukame, hofu, njaa, maisha magumu, kuuana nyinyi kwa nyinyi, kudhulumu nafsi za watu, kuharibu mali za watu, ni nyinyi wenyewe, ni yale ambayo mmeyafanya wenyewe. Wayafu an kathir. Hii ni Qur'an, na niliwakumbusha sana kupitia aya hizi, lakini nilionekana Sheikh Rusaganya chawa wa mama. Sawa, mimi chawa wa mama, wewe chawa wa nani? Wewe chawa wako umetumwa na nani? Kapewa bahasha, sijapewa hata tishu ya Ikulu, sijaigusa hata kusogelea Ikulu, lakini Qur'an inanifundisha nikufikishieni ujumbe. Qur'an inanifundisha. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, nikukumbusheni sura ya 16 aya ya 112, 113. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول Hawa wote wapotoshaji watupu. Fitna yote ya dunia ni mashirika ya kimataifa. Mungu atawahukumu na atawalani. Watu wabaya sana, ni wabaya sana watu wa haki za binadamu duniani. Mwenyezi Mungu atulinde nao. Quran 112, Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano. Watu wa usulul fiqh wanasema fikrul juz'u wa iradatul kull. Ukienda katika balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Wadaraba Allahu mathala, Allah anapiga mfano, anatoa mfano. Qarya wa kijiji, qarya nchi, qarya mkoa, qarya wilaya, qarya tarafa, qarya kata, qarya mtaa. Ulikuwa na nini ya Rab? Akasema kanat amina, nchi hii ilikuwa na amani. Qur'ani hiyo. Saddaqta ma saddaqta ma alayhi illa albalagh, umeamini hukuamini, haya ni husu, wajibu wangu ni kukufikishia. Mungu anasema nchi hii ilikuwa na amani, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mutmainna, ina utulivu. Qur'ani inashuka hii aya hii inashuka kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tanzania haipo, dunia nzima haipo, UN haipo, Spain hawapo, Italy hawapo. Katika mji wa Sisilia Uislamu unaingia mwaka 160. Katika mji wa Ufaransa Uislamu unaingia mwaka 110 Hijiria. Katika mji wa Spain Uislamu unaingia mwaka 90 Hijiria. Mwaka 86 Hijiria Waislamu wanaingia Kilwa hapa. Hapo Kilwa Tanzania mwaka 86 Hijiria. Ndugu zetu kutoka Yemen na kutoka Oman wanaingia pale. Na Kilwa kulikuwa kuna serikali ya Kiislamu na walikuwa wana coin. Na kuna sehemu nyingi sana za kihistoria Kilwa, lakini why hazitajwi? Mbona hazitajwi? Haitajwi Kilwa because Islam. Chukua hiyo. Ndugu zangu katika imani, asema nchi ilikuwa na amani. Qur'ani ikasema mutmainna, ina utulivu. Sifa ya tatu, Qur'ani inasema yatiha rizquha ragadan min kulli makan, min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona. Kuna mtu anauza kasusi, anapata riziki yake kwa sababu kuna amani. Kuna mtu anauza biriani na pilau, anapata kwa sababu kuna amani. Kuna mtu anauza bidhaa mbalimbali kwa sababu kuna amani, kipato kinatoka mbalimbali. Kuna vijana wanajituma, wanabeba mikokoteni, wanabeba magunia, wanabeba mawe, sababu kuna amani. Akina mama wanakesha saa 10 alfajiri, wanapika vitumbua, wanapika maandazi. Akina mama wanatembea, wanauza miogo barabarani. Wanawake ukiwatazama ni wanawake Allah amewaweka vizuri, lakini hana namna, lazima atoke apate riziki sababu ya amani. Chipsi zinauzwa mpaka saa 10 alfajiri sababu na amani. Qur'ani ikasema fakafarat bi an'amillah, wananchi wa pale wakazikufuru neema za Mungu, wakafanya madhambi, wakauana, wakachomana moto, wakaharibu mali za watu, wakadhalilishana wao wao kwa wao. Nini Mungu alichokifanya? Qur'ani inasema fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mwenyezi Mungu akateremshia vazi, yani akawapa njaa na hofu, njaa na hofu. Sikilizeni Qur'an, Waislamu wenzangu na Watanzania kwa ujumla, hasa wakazi wa Dar es Salaam. Hofu, Qur'an inasema Nyumbani tangu Jumatano mpaka siku ya Jumatatu tupo ndani katika honeymoon, hamna kutoka. Pesa unayo hununui, kwa sababu watu wa usalama wanasimamia usalama wako wewe, lakini kuna watu ambao Allah ndiye anayewajua, ndiye anayewajua, Allah anawajua. Watu chakula kimewaishia kuanzia Jumatano mpaka Jumatatu, mtu anakula mkate na maji, akienda chooni huyo atajisaidia nini? Mkaa. Hofu. Qur'ani inasema hofu, hofu, hofu. Hakuna shekhe, hakuna mwamba, hakuna mbabe, hakuna shosti, hakuna viewers mbabe, hakuna hofu ikatanda. Kwa nini njaa ikawa tabu? Hofu. Qur'ani inasema, ndio maana nasema kama una tatizo la lugha ya Kiarabu huwezi kuitafsiri Qur'ani kwa ladha yake. Qur'ani ikasema bima kanu yasnaun. Bima ni bau sababia na ma ni mausul. Bima kanu yasnaun, qala almufassirun bisababi dhunubihim allati iktarafuha, ni sababu ya madhambi yao waliyoyafanya. Hofu. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu wa Tanzania wote, na kuombeni msikilizeni mufti wetu Dr. Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Ibn Mbwana, hafidhahullah min kulli sharrin wa dhulm. Ametembea nchi nzima kutusisitiza Waislamu amani, amani, amani. Lakini nani aliyejua thamani ya haya? Kitanuka tu haya, kuna watu kimewanukia na wananuka sasa hivi. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, kuweni makini. Mara ya kwanza katika historia yangu mimi mpaka umri wangu huu, utu uzima huu, kuiswali Ijumaa nikaswali adhuhuri nyumbani, na msikiti upo kama pale kwenye kama mita 1000, lakini mufti ameshatoa kauli. Mimi kama shekh na Muislamu na manhaj ahlu sunna wal jamaa, wajibu wangu ni kumtii kiongozi wangu. Niliswali adhuhuri nyumbani tangu Alhamis mpaka Jumatatu, watu tumekosa salatu jamaa, sala mbili hizi, alfajiri na isha, ni sala zenye fadhila kubwa sana, lakini tumezikosa. Sababu ya nini? Hofu. Swali linakuja, wale ambao ni sababu ya kuanzisha hofu hii, je, Mungu atawaacha salama? Mtume anasema addalu ala alkhairi kafailihi, mtu ambaye ni sababu ya kuambia watu fanyeni kheri na kheri kafanyika, yeye anapata thawabu. Nimemkuta ndugu yangu hapa shekhe anahamasisha watu kutoa sadaka, ujenzi wa msikiti. Ndugu zangu katika imani, mnaziona hizi mbao hapa juu, ni aibu. Toweni sadaka, mali zinakwisha hizi, unaacha mali. Mali yako ni ile unayoondoka nayo na sadaka, hiyo ndio mali yako, lakini ile uliyoacha sio mali yako. Lakini warithi nyie nao mnarogana, warithi mnauana majumba. Mrithi anasema mbele ya ndugu zake, nitaua mtu, nyumba ya mirathi. Yule mwenye nyumba mwenyewe kafa, kaondoka na sanda. Wewe utaondoka na nini? Utaua mtu kwa sababu ya mali? Waislamu wenzangu, pahala Popote ambapo Mungu alileta maangamizi na kizaazaa ni pale ambapo mitume kwanza walitumwa wakasema, hawakusikizwa. Qur'an inasema fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun, Allah akawaletea adhabu ya njaa na hofu kwa yale walioyafanya. Qur'an inasema aya 113 sura ya 16 Suratul Nahl, walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao. Mitume hawapo, wakaja masahaba, wakaja matabi, wakaja matabi tabi, wamekuja mashehe mbalimbali wanafikisha wajibu wao, lakini minhum, miongoni mwao, katika hao ni mimi. Na kuambieni jamani, neema ya amani, neema ya amani, neema ya amani. Fakadhabuhu, wakampinga. Fakadhabuhu, wakampuuza kwamba mashehe wametumwa, wamepewa bahasha. Allah ni shahidi, nipo katika mimbari hii, sijapewa hata tishu ya korosho kutoka Ikulu. Lakini ukweli lazima tuambiane, sababu nitaulizwa. Mimi nimesoma Qur'an na nimesomeshwa na mashehe mpaka nimefika Madina, nimechukua degree yangu ya theology Madina Islamic University, theology na education, miaka 4, na ninaendelea kujisomesha na kupitia mashehe wenzangu na wasikiza wanavyosema, napata ilmu, nasema. Lakini nasema huyu shekhe huyu kapewa mzigo, huyu shekhe huyu chawa. Lakini hii hainipi tabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa majnun, mwenda wazimu, lakini hakuwa mwenda wazimu. Aliambiwa abtar, hana kizazi, lakini alikuwa na watoto 7. Aliambiwa ni kahin, mwanga, lakini hakuwa mwanga. Aliambiwa ni sahir, mchawi, lakini hakuwa mchawi. Kwa sababu nini? Kuambia watu ukweli, jamani, hili ni haramu, acheni. Mtume Musa alayhi salam, hadithi katika Sahih Bukhari, Mtume Musa aliambiwa ni adar, anabusha. Mtume wa Mungu namwambia anabusha, kumbe hakuwa anabusha. Kwa sababu Musa nini? Ni pale alipowaambia jamani, acheni uovu, acheni uovu, mwabuduni Mungu mmoja. Sasa na sisi mashehe tunapata tabu, tunapata tabu kiasi ambacho unakuta hata shekhe anaonwa vibaya, anatukanwa. Jana nilikuwa naangalia katika mazishi yaliyotokea ya Sharif Majini rahimahullah rahimahullah rahimahullah, yani yale yalizungumzwa na viongozi mbalimbali, lakini hapa kwenye comment watu wamewatukana matusi mabaya, wamewatukana matusi mabaya. Mimi mwenyewe ninatukanwa, lakini my friend, wewe unanitukana mimi, sina habari kabisa, unajisababishia vidonda vya tumbo, utakufa mapema na kizunguzungu. Sina habari na wewe, nafanya kazi ya Mungu. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, ninakabidhi ujumbe wangu kwa Allah. Allah anawaona waja wake. Allah, wewe ni shahidi, nimefikisha ujumbe huu. Tumepata mazingatio, tusirudie tena, hasa watu wa Dar es Salaam, msirudie tena, msirudie tena. Ukiambiwa tulia, tulia, simama uulizwe, ni mtu wa usalama, msikilize, zungumza naye vizuri, tembea na kitambulisho sawa, ulizwa, ni kitu cha kawaida. Ni Tanzania tu, neema ya amani. Wallahi wa Tanzania, baada ya miaka haijulikani ndio tunaanza kutembea na vitambulisho, unaulizwa mpaka unaimbishwa wimbo wa taifa, unaimbishwa wimbo wa taifa, mpaka unaimbishwa wimbo wa jimu ya zamani, mchaka mchaka chinja alisema alija. Wimbo huu kama si Mtanzania wa asili huwezi kuuimba. Wa miaka ya 70 ndio ilikuwa jimu ya zamani.
Onyesha kitambulisho, wanakwambia nenda zako, hawana tabu na wewe. Lakini ukiwa mbishi, kitakachokukuta shauri yako. Ndugu zangu, yaliyotokea tumepata mazingatio. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, hii dunia kwa Mwenyezi Mungu ni sawasawa na upepo. Nimemkuta ndugu yangu anasisitiza kujenga nyumba za Mungu, kutoa sadaka, kufanya khairat. Ndugu zangu, kabla ya tukio hili, mtihani uliotokea katika nchi yetu, Mwenyezi Mungu atupe amani, atudumishie amani, na wale ambao ni sababu ya amani hii kutetereka, Allah anawajua, atajua cha kuwafanya wao, ndio anawajua. Siku moja nipo Kariakoo, ilikuwa siku ya Jumanne kabla ya Jumatano 29, ilikuwa 28 Oktoba. Nilikuwa nimekaa pahala, akapita kijana mmoja, kwangu mimi ni mtoto, anavuta mkokoteni. Unajua Kariakoo vijana wamejiajiri, wanajituma, wengine wamejiajiri kwa baisikeli. Unamkuta ameweka kifurushi huku nyuma, anapeleka, kishapewa buku apeleke Uhuru, mwingine apeleke Upanga, ama kutoa Upanga kuleta sijui wapi. Ile yote ni sababu ya neema ya amani. Mpaka akiondoka mjini ana buku 5, 10, 20. Sasa yule kijana, ndugu zangu, nikupeni mazingatio. Akaniambia, Sheikh Kusaganya, salamu alaykum. Nikamwambia wa alaykum salam. Nimekaa kwenye kiti pahala. Ule mkokoteni kauacha barabarani, akanifuata mimi. Akaniambia, Shekhe, utanunua maji ya kunywa. Akanipa shilingi 10,000. Mimi Kusaganya, kijana mkokota mkokoteni, mkokota mkokoteni, 10,000 akanipa. Nikaichukua ile pesa kuiangalia, ni Msimbazi nyekundu, ameikunja namna hii. Nikamtazama yule kijana, sasa mimi ni shekhe, nikapata mazingatio, nikaingia katika menyu yangu ya ilmu ndogo niliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nikakumbuka hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu mmoja alikwenda kutoa sadaka, akamkuta dada mmoja ni dada poa, hana ibada yoyote, akampa sadaka. Watu wakamlaumu, wakamwambia, unampa sadaka huyu huyu? Akamkuta mtu maskini mwenye dhiki, akampa sadaka. Akamtafuta pahala mtu mwenye uwezo, ana uwezo wake, naye akampa sadaka. Alipompa sadaka yule mwenye uwezo, akamtazama yule bwana aliyempa sadaka na akajitazama namna alivyo, wapo tofauti. Sasa Mtume akawapa masahaba mazingatio, na mimi nakupenda. Mtume akasema amepewa yule dada ile sadaka imuondolee dhiki, asimuasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari anacho cha kumkinaisha. Amepewa huyu sadaka maskini ipate kuwa ni usaidizi katika yale yaliyompungukia. Amempa sadaka huyu tajiri, tajiri apate mazingatio kwamba mpaka mimi ninapewa sadaka ina maana gani? Maana yake ni kwamba afunguke, aanze kutoa sadaka.
Waislamu wenzangu, sadaqa, as-sadaqa tadfa'u al-balaa, sadaqa inaondoa mabalaa. Toeni sadaqa. Tukisema tunatoa sadaqa, unaambia shekhe kishaanza kuomba huyu shehe, na shehe kwa kuomba bwana hatari sana. Yaani, na siku mashehe wakikaa misikiti yote wasihamasishe sadaqa, watalaumu mashehe hawachangishi, umeme hamna, feni hamna, angalia maji, misikiti imechafuka. Lakini ukisema unaambiwa shekhe anaomba sadaqa. Sasa nakuulizeni, tufanye nini? Haya matatizo makubwa, haya matatizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume wake alipowatuma walikuwa hawana shida ya mali, walikuwa wanakula vizuri, wanafanya kazi ya Mungu. Lakini mimi sasa naweza nikasema mimi sio mtume, mimi sio mtume, sawa? Mimi sio mtume wala sio sahaba, mimi ni shekhe, nahitaji bajaji. Unapanda bajaji, chukua mfano, nimetoka pale Mkwajuni mpaka hapa, nimepanda bajaji. Ukila winga, shekhe tumemuona anakula winga. Ukipanda bajaji, bajaji yako. Ukiwa gari, umepanda gari nzuri, shekhe mambo yenu mazuri siku hizi mashehe. Sasa nakuulizeni, tufanye nini? Kwa sababu mna roho mbaya, roho za hivi. Tufanye nini sasa? Nikipambana kucheza winga ndani ya daladala Kariakoo Mbagala, mashosti wamenizunguka hapa. Sema shekhe, angalia watakutoa udhu hao. Sasa nifanye nini? Ukifululiza kula ugali shekhe, sema shekhe anakula ugali siku hizi bana. Ukila wali mfululizo, shawarma, chipsi, ukionekana una vitu unasema shekhe mambo yake mazuri, yani anakula vitu vizuri. Waislamu wambea nyie, yani wambea, roho zimekaa namna hii. Lakini tutakwenda hivyo hivyo, tutakwenda hivyo hivyo. Ndugu zangu, nakukumbusheni sadaka, nakukumbusheni toeni sadaka, na kuombeni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sawa, kila aliyoko hapa, naomba tutoe sadaka kabla ya kuondoka. Naomba mtoe pesa sadaka, toeni sadaka. Hali ni mbaya, misikiti inatisha, maimamu wanatisha, hali zao mbaya, maimamu wanakaa mbali, maimamu wanakaa mbali, waadhini wanakaa mbali, au wafanya usafi wana, hebu fikiria wanaotufanyia usafi huko vyooni baada ya sisi kuondoka, wanaondoa uchafu wetu, tunawaangalia namna gani? Ndugu zangu katika imani, tutoe sadaka. Masahaba walitoa sadaka, wameshaondoka, lakini zile walizotoa mpaka leo athari ipo Madina na Maka. Ndugu zangu katika imani, la mwisho niwakumbushe, twendeni umra, twendeni Maka na Madina, twendeni Maka na Madina tukafanye umra mwezi huu wa 11, mwezi wa 12. Maka imejaa. Wakati nipo nyumbani naangalia channel ya Azam ya Mzee Bakhresa hafidhahullah, yani Maka iko full full full, mpaka kuna watu tayari wameshakaa chini karibu Alkaaba hii hapa, tayari watu wameshakaa wanasubiri khutba na swala ya Ijumaa. Waislamu wenzangu, wapelekeni watoto wenu umra, watoto kama hawa wapelekeni umra, sawa, wapelekeni umra watoto kama wale, wapelekeni umra, mpeleke kwa Rasulullah Madina. Mtoto anaenjoy, unamwambia unapoona hapa mwanangu, hapa ndio kwa Mtume Muhammad, yule huwa mnamwimba madrasa, hilo ndio kaburi lake mwanangu. Unaiona mwanangu, hiyo ndio Alkaaba mwanangu. Tukiswali sisi kule nyumbani tunaelekea hapa. Mnatoka hapo mnakwenda katika Masjid Quba, Qiblatain, mnakwenda Uhud, mnakwenda kule ilipoteremkia Qur'an, mnakwenda kule Mtume alipoteremshiwa wahi, mnakwenda Arafat, Muzdalifa, Mina. Yaani unajenga, unaweka kitu katika maisha ya watoto. Waislamu wenzangu, wapelekeni watoto umra. Mwezi huu wa 11 nadhani wiki mbili zijazo utakuwa likizo. Wapelekeni watoto umra, wapelekeni watoto umra.
Mwende mkawaonyeshe kama maeneo ambayo huyajui haya ninayoyaeleza. Imetokea mimi tuko pamoja, nitakuonesha. Mpaka ipo sehemu katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nadra watu wengi hawapajui. Mama Aisha anasema Mtume ilikuwa ikifika saa 8 usiku, saa 9 anaswali pale, na kama watu wangelipajua ingelipigwa kura, anayeshinda ndiyo aswali pale rakaa mbili. Ni pahala ambapo dua mwanangu inakuwa konki konki. Unakwenda kwenye Alkaaba, unakwenda kwenye Alkaaba, unaigusa nyumba ya Mwenyezi Mungu hivi, unaigusa, unalia, unamwambia ya Rabbi, nipo nyumbani kwako, nipo nyumbani kwako, nimekuja ya Rabbi, na moja na mbili na tatu. Unataja hata wale ambao wamekuonea, wamekufanyia ubaya, unakuwa na menyo ya majina yao, wallahi hawatoboi. Na katika Alkaaba unapozunguka pale utakuta kuna kitu kama mkingia pale, sawa, ile ni mizaa. Halafu chini kuna duara jengo, watu wanaingia mle ndani kusali. Ile sehemu ukipata nafasi ukapiga rakaa mbili ukataja shida zako kwa ikhlas, mwachie Mwenyezi Mungu afanye kazi. Pale makamu Ibrahim aliposimama mzee Ibrahim alayhi salam, wakati anamwambia mwanae Ismail, nipe jiwe, nipe tofali kuijenga Alkaaba. Ile sehemu ni pahala dua inapokelewa. Ruknul Yamani, nguzo ambayo imeelekea Yemen, na ile ndio nguzo ambayo Afrika Mashariki yote imeelekea. Sisi tukiswali hapa tunaelekea upande wa Ruknul Yamani, Alkaaba tunaipata namna hii. Tuwapeleke watoto, twende tukafanye umra, hizi mali zitakwisha. Jamani, wale ambao wenye shida na wana uwezo wa pesa, wameonewa, wamefanyiwa, wameharibiwa mali zao, nenda kaseme na Allah, ya Rabbi, nimekuja, nimekuja ya Rabbi. Wallahi ukiomba dua yako, Abraha alitaka kuivunja Alkaaba, Mungu akateremsha ndege. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Abraha alitaka kuja kuivunja Alkaaba, kwamba watu wote waende Yemen, akajenga nyumba kule. Kisa ni kirefu. Akasogea mpaka akaingia sehemu inaitwa Mina, mpakani mwa Mina na Muzdalifa, sehemu inaitwa Muhassir. Muhassir, mimi ninapajua. Alipofika pale akasimama, akamwita mzee Abdul Muttalib kutoka Maka, akaja akamwambia, nimekuja kuvunja nyumba yenu hiyo. Mzee Abdul Muttalib babu yake Mtume, Mtume hajazaliwa, akamwambia hii nyumba sio yangu wala sio ya Waarabu, hii nyumba ina mwenyewe. Akamuuliza nani? Akamwambia utamjua tu mwenyewe. Akamwambia twende. Abdul Muttalib akarudi mjini Maka, akamwambia jamani, ondokeni, kwa sababu alikwenda na ndovu 1000 kuivunja Kaaba. Chuki dhidi ya Uislamu. Qur'ani inasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni. Chukua hiyo Surat Ali Imran. Akasogea akanyanyua jeshi lake, kila akiwaongoza wale tembo kuelekea Maka wanageuka huko. Mwenyezi Mungu alileta tairan ababil, ndege makundi kwa makundi, tarmihim bihijaratin min sijil, wale ndege walitoa vijiwe kutoka motoni. Kila ndege mmoja alikuwa na vijiwe viwili na alipiga askari wawili wa Abraha. Kijiwe kimoja askari, kijiwe cha pili askari. Vile vijiwe vilikuwa vinapiga hapo kwenye utosi, vinakuja ndani ya utumbo, vinasaga utumbo, inatokea haja kubwa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakawa kama vile majani yaliyotafunwa na mnyama. Kama umepata kukiona kinyesi cha kiboko, basi Wakakufilia mbali. Abraha mwenyewe na ile timu yake, wale walinzi hawakufa, wakawa wanakimbia. Mungu amewapiga kidogo kidogo mpaka wanafika Yemen, miili yao imetoboka. Jua asubuhi linachomoza kutoka huku, mionzi inatokea upande wa pili, jua linazama mpaka amekufa Abraha, anatoka funza, ameoza. Na kuomba Allah, na kuomba Allah, na kuomba Allah, na kuomba Allah, na kuomba Allah kwa utukufu wa siku ya Ijumaa, na kuomba Allah kwa utukufu wa majina yako matukufu, na kuomba Allah kila ambaye ni adui wa Muislamu, na kuomba Allah popote pale alipo, unajua cha kumfanya. Kosa letu ni la ilaha illa Allah. Sisi kusema la ilaha illa Allah, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatupendi ya Rabbi. Na kuomba, unawajua wanaowachukia Waislamu, unawajua ya Rabbi, hatuna uwezo wa kujilinda nao, hatuna, ni wewe Allah unawajua ni wapi wamejificha wapi, wanakaa vikao gani. Ya Rabbi, na kuomba tairan ababil, waliomwangamiza Abraha huko huko walipo, ya Rabbi wachukue kwa baraka ya siku ya Ijumaa ya Rabbi, kwa utukufu wa siku ya Ijumaa ya Rabbi, na kwa baraka ya khutba na baraka ya dua inayoombwa wakati wa mimbar ya Rabbi, hawa unawajua, kila mwenye dhiki, kila mwenye dhiki kwa ajili ya kutukana Uislamu, kuwashambulia Waislamu, kuwatukana mashehe, anawadhalilisha mashehe, unawajua pahala walipo ya Rabbi, janninuhum, anzilhum alayhim aljunun, anzil alayhim aljunun, anzil alayhim aljunun, anzil alayhim aljunun. Allahumma ahlikuhum, Allahumma ahlikuhum, Allahumma dammirhum, Allahumma dammirhum, Allahumma dammirhum, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma kfinahum bima shi'ta kafa shi'ta ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, Allahumma kfinahum ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Allahumma alayka bihaula. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa ant al-ahad as-samad, al-ahad as-samad, al-ahad as-samad, al-ahad as-samad, al-muntaqim al-mudhill, al-muntaqim al-mudhill, al-jabbar al-mutakabbir, al-jabbar al-mutakabbir. Allahumma alayka bi a'da'i al-islam wal-muslimin fi Tanzania, Allahumma alayka bi a'da'i al-islam wal-muslimin fi Tanzania, Allahumma ahsuhum adada waqtuluhum badada wa la tubqi minhum ahada. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, انصرنا يا الله، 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 يا الله، خذهم أينما كانوا، دمرهم أينما كانوا، أهلكهم أينما كانوا، خذهم يا الله، خذهم يا الله، يا منتقم يا الله، يا منتقم يا الله، يا منتقم يا الله، يا جبار يا الله، يا متكبر يا الله. إننا ضعفاء، إننا ضعفاء، إننا ضعفاء. اللهم لا أحد ينصرنا من هؤلاء إلا أنت يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. سبحان من ملك فقهر، سيهزم الجمع ويولون الدبر. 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 سبحان القوي المقتدر. إننا مغلوبين فانتصر، إننا مغلوبين فانتصر، إننا مغلوبين فانتصر. ليس لها من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة. نفوض أمورنا، نفوض أمورنا وأمننا إليك يا الله، إنك بصير بالعباد. عباد الله رحمكم الله.
Angalia Al Kheri Online TV.